Katika mkutano huo, mgeni rasmi ambaye pia ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amesema katika uongozi wake taifa la Marekani lilikuwa moja kati ya vipaumbele vyake na mataifa mengine jirani.
I was the first African president to have a meeting with President Obama. To me, my main issues really was, of course, continued cooperation, because we had wonderful cooperation with the Bush administration.
Nilikuwa rais wa kwanza kutoka Afrika kukutana na Rais Obama. Kwangu jambo kubwa lilikuwa ni kudumisha uhusiano uliokuwepo na utawala wa Bush.
I wanted that cooperation to continue. The program PMI,
Nilitaka uendelee. Programu ya PMI, PEPFAR na programu nyingine za USAID, lakini pia niliweka umuhimu kwenye hizi programu ambazo tulikubaliana na Rais Bush, lakini alikuwa anaachia madaraka.
PEPFAR, and all the other programs under USAID. But also, I was quite keen on these programs, on these issues that we had agreed with President Bush, but he was leaving. So I went and then reminded President Obama that we had this agreement on Peace Corps, science teachers.
Nilimkumbusha Rais Obama kuwa tuna makubaliano ya walimu wa sayansi na vitabu, akasema sawa.
We had this program on textbooks.
Na ndio ilikuwa hatua ya kufanyiwa kazi pia katika utawala wa Obama.
He said, no, that's fine. He says, it's guaranteed. So that's why, in fact, the implementation of the science textbooks and math textbooks was actually undertaken by the Obama administration now.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa REPOA Dr. Donald Mmari amesema uhusiano kati ya Marekani na Tanzania umeendelea kukua.
Ambapo tumesikia Mheshimiwa Balozi wa Marekani amesema kwamba anatarajia kama miaka 60 ijayo uhusiano utaimarika. Serikali ya Marekani inataka kuona biashara inakuwa. Tanzania wanasafirisha bidhaa kwenda Marekani, bidhaa mbalimbali, ziwe za viwandani, ziwe za kilimo. Lakini pia wamesema wanaendelea kuwekeza kwenye eneo la afya kuhakikisha kwamba wanatokomeza kabisa janga la ukimwi, kwa kuwa wana mpango mkubwa sana ambao wamekuwa wakiwekeza, na sasa hivi karibu asilimia vifo vinavyotokana na ukimwi vimepungua kwa asilimia 75. Lakini wanataka kuendelea kuwekeza katika eneo hili la afya pamoja na kupambana na malaria, ili baada ya miaka michache swala la malaria lile limetokomezwa kabisa. Kwa hiyo mahusiano haya yanaendelea kuimarika na tuna imani yataimarika na yataendelea kuipa Tanzania fursa ya kuweza kuendelea katika biashara, katika uwekezaji, lakini hata katika maeneo mengine ya huduma za afya na elimu.
Kwa upande mwingine, wanafunzi waliohudhuria mkutano huo wameeleza kwa utofauti namna walivyonufaika na mkutano huo.
Jifunza vitu vingi kwa sababu ukiangalia kweli mahusiano ambayo yapo kati ya Tanzania na Marekani ni mahusiano makubwa sana, kwa sababu miaka 60 tumekuwa katika mahusiano. Mahusiano ni mengi, kwa sababu leo tumehudhuria, tumekutana na pande zote mbili, upande wa Marekani pamoja na upande wa Tanzania. Tuna viongozi wote, ukiangalia tunaye Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia tunaye balozi wa Marekani Dr. Wright. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana ambavyo ni jinsi gani wamejaribu kuimarisha mahusiano yao baina ya Tanzania na Marekani.
Mi naitwa Catherine Peter, nasoma batch 1, chuo cha CFR. Nimeweza kujifunza vitu tofauti, kujua mbinu tofauti za kidiplomasia. Pia nimeweza kujua mawazo yao tofauti kutokana na maswali tofauti na vitu tofauti watu walivyouliza.
Tumejifunza mengi, ila kikubwa ni kwamba pia tumejua kwamba vijana wanawekewa kipaumbele wengi sana. Yaani hapa Tanzania vijana wamepewa kipaumbele kama Honorable Jakaya Kikwete alivyotuambia, assistant wa organization yake ni kijana mwenye miaka 31, ni mdogo, kwa hiyo tumefurahi kwa hilo.